أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك وعلى أهل بيتك الطيبين الطاهرين. ما خاب والله من تمسك بكم، أمن والله من لجأ والتجأ إليكم. فيا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. قال الله تعالى في محكم كتابه الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العلي العظيم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uhusiano wake na viumbe vyake hasa mwanadamu ni kupitia chombo kimoja. Chombo hicho ni iman. Na lugha ambayo Mwenyezi Mungu aliitumia katika aya hii ya Suratu Saf, sura ya 61 aya ya 10 ni tijara. Iman ndiyo inakuwa activator ya utu ya mwanadamu. Unaweza ukawa na simu ukapata SIM card, lakini ile SIM card haiwezi ikafanya. Ile SIM card lazima iwe activated. Activation maana yake nini? Iingie kwenye mtandao. Mtandao upi? Mtandao ambao umeshika namba zote hizo ili kuweze kuwa na mawasiliano baina yao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu akiumbwa ndani ya hii dunia ni mwanadamu butu. Kwa hivyo ili awe activated, kuna kitu ambacho inatekana mwanadamu aipate. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum, niwaonesheni, tijaratan, biashara. Biashara ni nini? Akhdhu wa ata, unapeana na unachukua. Trade maana yake nini? Kuna vitu unavyo ambavyo unavitoa unampa mwingine na mwingine anacho anakupa. Ile maingiliano ile pamoja nawe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio inaactivate utu wako.
Na vile vile ukisha activate si inabaki hivyo. Kuna updating, kuna upgrading. Kwa hivyo ku-update, Mwenyezi Mungu anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, ili wewe mwanadamu uweze kuokoka kutokana na majanga ya maisha ya dunia. Tu'minuna billah. Kwa hivyo activation ya kwanza ni iman, updating jihad fi sabilillah. Kisha unaweza ukaendelea ku-upgrade, na hii haina mwisho. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati ambapo anamuumba mwanadamu ameunda chombo ambacho hicho chombo ndo itaanza kumpa mwanadamu utandao wa kuweza kuingia katika malimwengu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kazi ya iman ni tatu. Kwanza, iman inakupa msingi wa kutambua kile ambacho si wewe. Hiyo ndio inaitwa spirituality. Akhlaq, mwanadamu anaweza kutambua kile ambacho si yeye. Lazima utambue kuna wanadamu wengine wanaishi. Lazima utambue kuna wanyama wanaishi. Lazima utambue kuna jini wanaishi. Lazima utambue kuna malaika wanaishi. Lazima unatambua kuwa kuna ulimwengu unaishi. Hii connection, namna ya kufahamu hiyo, kazi yake kwanza ni iman. Kwa hivyo inakupa msingi wa utambuzi wa uhusiano wako na kile ambacho si wewe. Hiyo ya kwanza. Kazi ya pili ya iman ni salamati ruh wal badan. Inakupa wewe usalama wa mwili wako na roho yako, kuihifadhi. Kuna watu hata kuhifadhi mwili wake hawezi. Ya tatu, kazi ya iman ni ile mwanadamu aweze kuingiliana na environment ambayo anaishi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili iman ya mwanadamu iweze kufanya kazi muunganishe, akasema ya kwamba kwanza kazi ya iman inakupa msingi imara wa kutambua akhlaq. Hauwezi kuwa na akhlaq, ethics, bila iman. Na tutapata leo tunaletewa fikra secularism. Secularism ni nini? Umuhimu wa imani ya Mwenyezi Mungu inazidi kuwa kidogo katika kuongoza maisha ya mwanadamu. Hiyo ndio maana secularism. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kadhaa anatoa mwongozo ya kwamba mwanadamu huwezi kuwa na msingi thabiti katika kufahamu kile ambacho si wewe bila iman. Na ndipo anasema katika aya kadhaa, kwa mfano anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwanah kaman assasa bunyanahu ala shafa jurufin har. Sema mwanadamu yule ambaye amejenga msingi wa akhlaq ya maisha yake juu ya imani ya Mwenyezi Mungu ni sawa na yule ambaye amejenga msingi wa maisha yake katika msingi ambao ni dhaifu, ambao wakati wowote utaporomoka. Kwa hivyo haki, usawa, uadilifu, mapenzi ikiwa haina msingi wa iman haina kazi. Ndio utapata leo hata Umoja wa Mataifa una in principle human rights, but in practice ni kumkandamiza mwanadamu. Kwa sababu nini? Hizi ni misingi ambazo haijasimama kwa akhlaq. Ikiwa United Nation ambayo imejengwa Na wale watu ambao wanasema ni taifa staarabu hawangekuwa wanaona Wapalestina wananyang'anywa nchi yao, na wale ambao wanaipa halali unyang'anyi. Hii ni Umoja wa Mataifa. 1945 inapitishwa resolution ya Palestina inyang'anywe iwape Waisraeli. Resolution ambayo ilipelekwa na Britain, ambayo ni katika vile veto powers katika UN, walipeleka mswada wanyang'anye wa Palestina nchi yao wawape Waisraeli, ambao watatoka Europa na kila sehemu wachukue nchi ya watu ambao wapo. Wapalestina mpaka leo wanahangaika, hakuna hata mmoja ambaye anasema ni mstaarabu amtetee Mpalestina. Leo ona Wapalestina mpaka wanajitetea na mawe, na ulimwengu upo, na tunaambiwa ni ulimwengu wa usawa, wa haki, wa demokrasia. Iko wapi hiyo demokrasia? Kwa sababu gani? Ni tunataka kujenga misingi ya maadili yetu katika nje ya msingi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo iman ndiyo msingi wa akhlaq. Na utapata Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza ya kwamba kwa mafhumu yake, mimi kwangu mdhaifu ana nguvu na mwenye nguvu ni mdhaifu. Maana yake nini? Mtume alitaka kuleta ile balance, ile equation iwe sawa, wanadamu ili wawe sawa, yule ambaye yuko chini umuinue, yule ambaye yuko juu umrudishe. Kwa hivyo iman inakupa namna ya kwamba ya kufahamu ya kwamba ukiwa una nguvu unaweza kutoa huruma, na ukiwa mdhaifu utaweza kujitetea. Hiyo ndio kazi ya imani. Tukiwa leo tunakumbuka uwanja wa Karbala, walikuwa ni wangapi? 72 na kitu. Upande wa pili walikuwa ni ngapi? Ni maelfu na maelfu na maelfu. Lakini Imam Hussein, licha ya uchache wao, kwa sababu ni watu wana imani, wakawafahamu ya kwamba tumesimama katika misingi ya sawa, nguvu haitatutisha. Na ndio hii akhlaq imekita katika nyoyo ya wafuasi wa Imam Hussein, ni yale mafunzo ya iman ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye nguvu katika mji wa Madina, yeye ndiye mtawala. Lakini licha ya nguvu yake, Mtume alitumia nini? Alitumia uadilifu. Wakati mmoja Mtume alikwenda sokoni ikiwa amebeba ngao yake. Alipofika sokoni kuzunguka, Myahudi mmoja kaja nyuma yake, kavuta ule ngao kaichukua. Mtume kugeuka, anamuona Myahudi. Myahudi anasema, hii ni ngao yangu, hii ngao ni ngao yangu. Sasa Mtume atajitetea vipi? Hawezi kutumia nguvu. Yeye ana power, lakini power ya mwenye Mtume ni authority, kama tulivyosema. Authority ni ile legitimate power. Kwa hivyo Mtume hawezi kutumia nguvu yake bila haki. Mtume akamwambia, hii ni yangu. Akasema la, twende kwa yule ambaye karibu hapa tuamue. Muuzaji duka ndiye judge. Ndio utapata Waislamu masala ya justice kwao ni masala ambayo ni mepesi sana. Muislamu sema tu siku hizi tumeingiliwa na individualism, tukapata culture ambazo si zetu, imetufanya nyoyo zetu ziwe kakamavu. Lakini kitambo Muislamu ukimwambia msalie Mtume mambo yamekwisha. Lakini leo hata umpeleke wapi, akitaka kukudhulumu atakudhulumu. Hii ni sifa moja mbaya Waislamu tumeiga. Kitambo Waislamu walikuwa wakiheshimika hata na wale ambao si Waislamu. Nakumbuka kuna wakati katika miaka 80 kuna justice moja alikuwa na Emmanuel Okubasu, namkumbuka hakimu mkuu. Wakati mmoja akitoa verdict yake katika koti, Akaeleza ya kwamba kulikuwa na kesi baina ya mtu na Muislamu, kisha Muislamu mmoja akataka kutoa ushahidi, akaja kutoa ushahidi, akatoa hukumu kwa niaba ya Muislamu. Katika hukumu yake anasema, mimi ikiwa nataka kupata ushahidi wa kutoa hukumu nikiwa na Muislamu mmoja tu imetosha. Huyu si Muislamu. Muislamu mmoja ananitosha, anipatie nini ile evidence beyond reasonable doubt. Muislamu mmoja anatosha. Huu ni mtu ambaye si Muislamu. Kwa sababu gani? Waislamu wanafahamika ni wale watu ambao maisha yao imesimama kwa imani, hata ambao si Muislamu anaamini hivyo. Kwa nini leo utapata mtu hata kama si Muislamu anataka kuchinja mnyama, atamtafuta Muislamu ndiye amchinjie nyama. Kwa nini? Na si Muislamu. Sababu anafahamu kwa imani yake huyu mtu amesimama na imani. Kwa hivyo Muislamu chini ya himaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika imani anafahamu ya kwamba nguvu bila uadilifu haina kazi. Udhaifu pamoja na uadilifu ina nguvu. Hiyo ni imani, wakati ambapo inakuwa ndiyo msingi ya maingiliano yetu baina sisi. Na hapo ndipo kuna mtihani mkubwa hasa katika zama zetu hizi. Utapata ubaguzi upo. Mwanadamu mwingine anamuona mwanadamu mwingine si kitu. Kwa sababu gani? Tunajaribu kuweka akhlaq katika misingi ambayo haipo. Ala shafa jurufin har, itawaporomosha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, anasema nini? Daraballahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba asluha thabit wa far'uha fi as-sama tu'ti ukulaha kulla hinin bi'idhni rabbiha. Kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba, mti wa utu wa mwanadamu ambao uko katika msingi wa kunyweshwa na imani thabit, imeshikamana vizuri. Tuuti ukulaha, kila wakati, fi kulli hin, inatoa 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 na haitakoma kutoa, sababu katika na msingi ya kuzalisha. Opposite yake, wa kalimatin khabithatin kashajaratin khabithatin juthat min fawqi al-ardi ma laha min qarar yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit. Hiyo ndio imani. Kwa hivyo misingi yetu yote, mambo yetu yote ikiwa haina imani, ni imeng'oka juu ya ardhi na iko juu ya ardhi legevu, haitasimama. Hata Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Ankabut, mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya kamathali al-ankabut ittakhadhat baytan wa inna awhana al-buyut la baytul ankabut. Ukimchukua yeyote ambaye si katika misingi ya Mwenyezi Mungu ukajengea maisha yako, ni kama vile buibui anavyojenga nyumba yake. Ataona yeye yuko palace, buibui anaona yuko palace kasr, lakini ni palace aina gani hiyo? Palace ambayo ukipitisha kidole tu imeporomoka. Amehangaika, amejenga na anahangaika kweli, lakini sekundi moja nyumba imeenda. Hii ni nyumba aina gani? Ndio culture na civilization ambazo tumezijenga katika misingi ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. Hii civilization itakuwa inaanza kutukula, na ndio namna ambavyo tumeifikia katika hali hii. Kwa hivyo ukiwa na imani unakuwa connected na essence, yani wujud. Kwa hivyo unaanza kujiona kwa mtazamo wa wujudi ya Mwenyezi Mungu na vile vilivyopo, utaona na wewe ni kitu kidogo sana.
Na maana yake hata yale mambo ambayo yako ya kibinafsi unaona haina maana, yale uzuri wako utaona haina maana, yale machungu yanakausibu utaona hiyo ndi matamu. Jana tulisema Imam Hussein anamuuliza Kasim, kaifa tara almaut? Almautu ahla min alasal. Wakati gani mauti inakuwa tamu? Lakini imekuwa tamu kwa sababu huyu nini, a question mark, yani muadala yake imebadilika, anaanza kutazama mambo tofauti, na dunia inaunganika na wote. Tunaamini ya kwamba Imam Hussein wakati ambapo alipokuwa akiuawa, ardhi ilishtaki, ardhi ililia. Na hata Quran inasema ya kwamba wale watu ambao waaminifu wakifa hata ardhi inalia. Na Nabii Musa wakati ambapo Firaun amemzoma na mambo na wale wote wakaitwa wachawi kupambana na Nabii Musa, Firaun akasema tupange mpango tuende katika hadhara kesho. Nabii Musa akaenda kwake nyumbani kulala ili aje. Wale wachawi wote walipofika walikuwa na mkubwa, mchawi mkubwa pale. Wakasema ya kwamba sisi tuanze kazi yetu leo, si kesho. Wachawi wengine wakauliza tufanyeje? Sema twendeni katika nyumba ya Nabii Musa muibe ule bakora wake, iibiwe, ili kesho akija hana namna. Wakapanga wachawi kadhaa wakajipanga, wakaambiwa nyumba ya Nabii Musa ni ile, hata ikiwa mlango umefungwa, wachawi ni wachawi tu, wanajua namna ya kuingia, hata kwenye shimo zile tundu wanaziingia. Papo wakaingia ndani ya nyumba ya Nabii Musa, wakampata Nabii Musa amelala na bakora yake iko karibu na kichwa chake hapo. Sasa tuinyakue kidogo, ile ni bakora, amelala. Waliponyoosha mkono wao tu kwenye bakora, ile bakora ikageuka ikawa joka kubwa. Kila wakisogea yule anawatisha, mpaka wote wakaogopa, wakarudi. Waliporudi kwa mkono, vipi, mbona hamkuja na bakora? Akasema wacha, wacha tu, mambo kule magumu. Vipi? Sisi tulipojaribu kushika bakora mambo yakabadilika. Sasa tufanyaje kesho? Utamwendea Firaun umwambia hatuwezi. Huwezi kwenda kwa Firaun. Kwa hivyo tupambane hivyo hivyo, iimane huko huko. Kwa hivyo walifika katika uwanja wakifahamu ya kwamba hawawezi. Maana yake nini? Ile imani ya Nabii Musa ilivyokuwa, ile imani ikaweka ya kwamba hata mti, hata ardhi inatafaul pamoja naye. Hiyo ndio kazi ya imani. Jameni, ndugu zanguni, iman si jambo jepesi. Imani kwa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Imam Ali anasema almu'min aslad min aljabal, aljabal yuntakas minhu walmu'min la yuntakas minhu shay. Mama Ali anasema nini? Almu'min, aliye na imani ya Mwenyezi Mungu, aslad kaljabal, mkakamavu kama vile mlima, bali mlima unaweza ukaiporomosha, lakini mu'min imani yake huwezi ukamporomosha. Kwa hivyo iman ni msingi wa kujenga kila kitu yetu. Iman kazi yake ya pili ni ile salamatul badan wa ruh, inakupatia usalama wa mwili wako na wa nafsi yako. Leo maisha ya mwanadamu imejaa wasiwasi, maisha ya mwanadamu imejaa kuwa na uncertainty. Mwanadamu hajui maisha yake itakuwa na namna gani kesho. Kwa sababu gani? Wa namna ambavyo tumejenga maisha yetu. Lakini imani inampa mtu hata katika hali hizo zote, mtu unakuwa ni mtu mkakamavu katika matatizo.
Matatizo kwako inakuwa si tishio, bali matatizo kwako inakuwa nini? Opportunities. Imam Hussein alipotishwa kutaka kuuawa, akachukua hii ni opportunity nzuri ya kuwapa Waislamu funzo, na ndio hiyo funzo yake leo tunaikaa tunaikumbuka. Unamtisha, lakini ile tishio yake inageuka inakuwa ni funzo ya kuwapa wanadamu. Salamati ruh, salamati albadan. Iman ya tatu inamfanya mtu anakuwa na insijab na albia, anakuwa anaendana, anakuwa na culture. Culture ni understanding, culture ni association, kuweza kuelewa namna ya mtandao ya utu ya wanadamu, utaendana na mazingira ya wanadamu vipi. Kuna kitu kinaitwa adaptation. Kila kitu, hata wanyama wanajua adaptation. Akiwa ameenda mahali anajaribu kuona vipi mimi nitaingiliana na hivi vitu ili vile mimi niweze kuishi pamoja nao sawa sawa. Hata wanyama wako na hali kama hii. Kwa hivyo iman inamwezesha mtu kuwa na namna ya kuweza kuadapt. Unaweza kuingiliana na kila namna. Katika sheria ya Uislamu kuna namna ya kuishi na kafiri, kuna namna ya kuishi na kila sampuli ya watu. Katika sheria ya Kiislamu ipo na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiweka. Ndio utapata Burair ambaye alikuwa ni mshairi, mtunzi mkubwa wa ushairi katika zama za jahilia. Al-Kaaba wakati ule, ikiwa mtu ana utenzi mzuri, huwa anakwenda katika Al-Kaaba anaitundika pale. Wengine wakija wanaisoma wanafahamu umahiri wa utunzi wa huyu mtu. Wakati mmoja Muislamu mmoja alipokwenda Al-Kaaba akaona utenzi upo, akaenda akachukua aya za Qur'an kaja akaiweka karibu na zile utenzi. Burair alipokuja akasoma utenzi wake, akawa anasoma aya za Qur'an. Akisoma utenzi anasoma na aya za Qur'an. Akaja kuona hivi viwili si sawa. Akasimama pale akatangaza, ya jamaa, mimi kutoka leo si andiki utenzi. Jamaa akauliza, kwa nini? Anasema niliyoona iliweka karibu yangu, mimi sina uwezo tena. Sasa maana yake nini? Mtu ile haja yake ya nafsi ameiweka chini, ameinua ile ambayo ni ya juu. Kwa hivyo alipoona hivi ile aya imewekwa, akatangaza pale, akaenda moja kwa moja katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akabisha nyumba ya Mtume. Alipoingia kwa Mtume akamwambia Mtume, i'rid li lislam, nionyeshe Uislamu ikoje, mimi niingie vipi? Sema kul ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na kutoka wakati ule Burair akaacha kuandika. Wakati mmoja katika njia ya mapito katika mji wa Maka, Umar bin Khattab akakutana na Burair, kamuona Burair, anshidni, hebu nitolee utenzi wako. Akasema nini? Mimi nimekoma, siwezi kutoa utenzi tena. Mbele ya nini? Mbele ya aya za Qur'an, siwezi. Na kutoa wakati ule akaacha. Sasa nini ikaleta ile transformation? Ni mtu ambaye anafanya ile shughuli akaweza kuona kile ambacho kama ni yake akaifahamu. Hiyo ndio insijam, unaingiliana na ile mazingira yako, ile mazingira yako inakufunza. Na ali mkubwa katika ushia alao ambaye alikuwa anaitwa nini? Bahmaniyar. Ali mkubwa alikuwa ni jambazi, tena jambazi mkubwa. Tena ujambazi wake si ya kuiba bila kujua. Akitaka kuiba anakuambia mchana wazi wazi, sisi jioni usiku tunakuja, kuwa tayari. Ujambazi wako ulikuwa ni kiasi hicho. Bahmaniyar alikwenda katika nyumba ya bibi mmoja, alimpata bibi amekaa nje mchana. Akamwambia, bibie, sisi leo wageni wako, jitayarishe. Bibi kizee atafanyaje? Hana mtu, hana nguvu.
Kwa hivyo kabidi aingie ndani ya nyumba, akae ule usiku hakuweza kulala. Akachukua Qur'an akawa anasoma, anangoja wa jamaa waje, atafanyaje? Na wakati ule hali ilivyokuwa ni hali ngumu, akawa anasoma Qur'an. Bahmanyar akaja na genge lake, kisha wakapanda juu ya paa, akawapanga wale jamaa wote juu. Yeye ndiye real leader. Alipomuona yule bibi pale ndani ya nyumba akisoma Qur'ani, akamwambia jamaa yake kaeni karibu. Yeye kuteremka kuteremka, kufika anasikia aya za Qur'an zinasoma, alam ya'ni lilladhina kafaru an takhsha'a qulubahum bidhikrillah, haijawa kwa wale ambao ni makafiri ya kwamba nyoyo zao ziporomoke wakisikia ukumbusho wa Mwenyezi Mungu. Akajibu vipi Bahmanyar? Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Akanyanyuka, kapanda juu, kaambiwa jamaa zake tuondokeni. Jamaa, si tumekuja kazi halafu tunawaambia hakuna kazi. Sema twendeni, twendeni, twendeni. Wakaondoka. Akamuuliza umeona nini? Kesho tutazungumza. Walifikiri kulikuwa na jambo kubwa inatisha. Walipokusanyika mchana ule asubuhi, akawaambia nini? Mimi na hii kazi tena sina. Mimi sifanyi hii kazi tena, wala ukubwa wenu huo sitaki. Na akaacha. Akaenda akamtafuta alim mmoja, akamuuliza, je, kuna tauba? Akawekewa orodha ya tauba. Tauba yake ndio mpaka awe alim, na vitabu vyake vipo. Sasa alipoulizwa na wale jamaa zake, anasema nini? Mimi nilipomsikia yule bibi akisoma aya za Qur'an, Mwenyezi Mungu anauliza ya kwamba nyoyo haziwezi zikaporomoka zikawa na uaminifu na kuacha ujambazi ikisikia maneno ya Mwenyezi Mungu, moyo wangu ukaitika. Hiyo ndio imani. Akawa connected moja kwa moja na Mwenyezi Mungu, na ndipo hali hiyo ikabadilika. Kwa hivyo hata machungu kwa mtu, ule ubinafsi unaondoka, mtu anaanza kuwa na zile hisia za juu za kiutu, ndio inakuwa nini? Anakuwa updated. Jihad ina upgrade, unapata shahada, ndio kabisa unafikia katika kile kilele. Na ndio Abul Fadhl al-Abbas ambaye alizaliwa kwa mahsusi ya kusaidia Ahlul Bait. Ummul Banin, mama yake Imam Ali, alipotaka kumwoa alimwendea kaka yake amtafutie mke ambaye ana wasifa ya famili za ushujaa, amzalie. Ni kama Imam Ali akiwa akijua. Imam Ali wakati alipokuwa akienda vita vya Siffin alipitia Karbala. Alipofika Karbala, Imam Ali kachukua udongo wa Karbala akaubusu ule udongo, akakaa akashika. Imam Ali akalia. Jamaa anamuuliza, ewe Imam, nini? Sema hii ardhi nikiiona, nikiishika, nikiinusa, nikiihisi, hiyo ndio ile ardhi Mtume alituambia. Kwa hivyo Imam Ali anapanga mapema namna kiasi utafanya kuhami familia yako. Kwa hivyo akamwambia Akil amtafutie mke ambaye anawasifa. Na kitambo Waarabu wana ustadi wa kusoma viganja vya mtu na kuweza kujua nasaba yake. Yaani ukimpa kiganja hivi anaweza kujua wewe umetoka vipi. Anaweza kukuhesabu ile tree yako ni gani, tena anajua ni aina gani. Bali si hivyo, wanasema nini, hata unyayo. Waarabu walikuwa na stadi, ukitembea mahali hata kama hajakuona, akiona unyayo anaweza kusema huu unyayo ni wa nani. Ile ustadi ipo. Kwa hivyo Akil akamtafutia katika familia wanaofahamika ni mashujaa, ndipo akamtafutia mke Ummul Banin. Ummul Banin akamzalia Abul Fadhl Abbas. Akasema nikimpata mtoto katika nasaba hii, hii familia itakuja kunisaidia wale wengine ambao wapo. Abul Fadhl Abbas na nduguze Walikuwa wanne wote. Imam Ali pamoja na Imam Ali watoto wake pamoja na Imam Hussein, watoto wa Imam Ali wanane waliangamizwa katika Karbala. Wanane wote. Imam Hussein, Abul Fadhl Abbas na nduguze watatu pamoja naye wanne, na wengine watatu kutoka kwa mama mwingine. Kwa hivyo wakati Imam Hussein alipokuwa akitoka kutoka mji wa Madina, Abul Fadhl Abbas akamwambia Imam Hussein, kama vile Zainab, mimi sitakuacha, nitakuwa pamoja nawe. Tena akamwambia Imam Hussein, mimi nitakuwa hamilu raya, mimi nitakuwa nikibeba bendera yako katika mapambano, kila kitu. Ili bendera ikisimama ndio bado nguvu ya watu ipo, ile bendera ikiporomoka nguvu imekwisha. Kwa hivyo katika msafara wote Abul Fadhl Abbas ndiye anapeperusha bendera ya Karbala ya Imam Hussein alayhi salam. Kwa hivyo katika uwanja wa Karbala alipoona ndugu zake wote watatu Abul Fadhl Abbas wameshaangamia, akamwendea Imam Hussein akamwambia, ewe kaka yangu, mimi nimeona ni wakati wangu wa kukunusuru. Imam Hussein anasema, wewe ndiye mbebaji, wewe ndiye matumaini ya hawa kina mama na hawa watoto. Wewe ukiondoka Abul Fadhl Abbas itakuwaje? Sema, lakini Imam, tutafanyaje? Hali ndio hivyo, wao tayari wanasogea, wanakukusudia wewe. Haitakuwa kwangu sawa kuona Imam unaangamizwa mbele ya macho yangu, wacha mimi nimtangulie. Alipomzungumzia hivyo, Imam akasema, basi hawa wewe ndio nguzo ya hawa watoto na wanawake kule ndani, nenda waage. Abul Fadhl Abbas anaingia katika hema. Wa kwanza kumkimbilia Abul Fadhl Abbas ni Sukaina. Kaambia, ya am, tunakufa hapa kwa kiu. Anataka kwenda vitani, watoto wanalia wana kiu. Kwa hivyo ilibidi akamwambia Imam Hussein, niende nitafute maji kwa watoto. Alipotaka kwenda kabeba kiriba la maji, akawaendea wale wanajeshi na kuzungumza nao, ewe jamaa, mjukuu wa Mtume na watoto wake wadogo ambao hawana hatia wako kule ndani wanakufa kwa kiu, niachieni nipite niende nikawaletee maji. Omar bin Saad akasema, la, lazima huyu Hussein asalimu amri, kama sivyo yeye na watoto wake wataangamia. Abul Fadhl Abbas hakuweza kuvumilia, ikabidi aanze kupambana na wale wanajeshi. Kapambana nao, wakamzunguka, kapambana mpaka kaenda kafika kwenye mto. Alipofika kwenye mto kajaza kiriba la maji, yeye ana kiu, hajanywa maji. Alipotaka kunywa kiu ile, ukiona maji una kiu ya siku kadhaa, ni mdhaifu, unataka kunywa maji, akachukua maji kwenye kiganja chake, akitaka kunywa hivi akamkumbuka Imamu Hussein, amepitia siku kadhaa hana chochote, vipi mimi nitakunywa maji? Kamwaga maji ndani ya kwenye mto, karudisha maji ili arudi awafikishie wale watoto angalau maji ya kunywa. Hapo ndipo Abul Fadhl Abbas alipokuwa akirudi, wale wakaanza kumzunguka Abul Fadhl Abbas, kapambana ili aweze kufikisha tu. Mmoja kaona kupambana na Abbas waziwazi itakuwa ni vigumu, wakaanza kuzipanga nyuma ya mitende ili asiwaone. Mmoja akaenda akajificha kwenye mtende, Abul Fadhl Abbas akipita akawa ana chuma kubwa, kampiga Abul Fadhl Abbas kwenye kichwa mpaka kamgawanyisha kichwa ikawa mara mbili. Sasa hana namna ya kwenda, akitapatapa Abul Fadhl Abbas akienda, ndio hapo sasa wakaanza kumkata kata, wakaja wakamkata mkono wa kulia, wakaja wakamkata mkono wa kushoto. Abul Fadhl Abbas kaweka kile kiriba katikati ya mguu wake, kaweka ile bendera kama alivyofadha Jaafar at-Tayyar, kaiweka tu ipepee iende.
Jamaa wakamshambulia, ule mwili wake Mharik anasema imeingia mishale pande zote mbili. Wakati Abul Fadhl Abbas akianguka kutoka kwenye farasi, ikawa anaingiziwa zile mishale zilizomchoma zinamuingilia mwili, ikiingia huku na kutoka huku, mwili wake mzima umejaa mishale. Alipokuwa akifika yule farasi sasa anaanguka kutoka kwenye farasi, akasema ya Aba Abdillahi adrikni. Abul Fadhl akianguka, Imam Hussein kusikia kuja kumdiriki Abul Fadhl Abbas, kumpata yuko chini, amempata yuko chini, mishale imejaa, anavuja damu, kichwa kimepasuka. Imam Hussein anapakata kichwa cha Abul Fadhl Abbas kwenye paji lake, anamuinua, anajaribu kumzungumzia Abul Fadhl Abbas akikata roho. Kaambia nikuinue nikupeleka, akasema nikienda kule Sakina ataniona namna gani? Mimi sijafikisha chochote kwao, wataniona vipi? Akasema niende, akasema la. Akasema niache hapa, hata usinipeleke kule katika hema, niache kama maziko yangu yatakuwa yako. Ndio ukienda katika Karbala utapata Imam Hussein na wale masahaba wote wamezikwa kwengine, lakini Imam Abul Fadhl Abbas amezikwa mbali. Akasema nini? Usinipeleke mbele ya wale watoto ambao walikuwa na matumaini ya kwamba kuwa nitawakujia na kitu sijaja, sitaki wanione, hata mwili wangu wasione. Ikabidi azikwe mbali Karbala. Ukimwona Abul Fadhl Abbas na mashuhada wengine wote upande mwingine. Ndipo Imam Hussein hapo akasema inkasara dhahri, uti wa mgongo wangu umeanguka, umekwisha. Kwa sababu bendera imeshaanguka. Na wale maadui wakasema sasa Imam Hussein dhaifu, ili bendera ikiwa ipo ni matumaini yapo, bendera ikiporomoka ni hakuna matumaini. Ndio akaona sasa ni fursa ya kuanza kuwashambulia Ahlul Bait. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin.